Sasa Wedula, so umenigaa wekundu, kumbe umempania yule. Kwa makini wewe, amkawi kula vidawadawa vyenu hivyo. Kaja kumua mwanamke watu na mimi kanishirikisha kwenye kesi. Aka! Aka! Mimi sitaki. Wekundu sio kaniponza, nikaenda Segadani huko na mimi nikatafuta kipande cha baba, kazi yangu kutandika shuka.
Oh, mpangaji, mpangaji, mpangaji kivuruge, anagombana na wenzake huyo mpangaji kivuruge. Mpangaji, mpangaji, mpangaji kivuruge, ana maana toka aje huyo mpangaji kivuruge, tena hodari kwenye kunyakua waume wa wenzake, tena jabari kugombanisha oh wenzake. Baba mwenye nyumba kinywa wazi, hana amani. Umeme kwenye nyumba kulipa kazi, hana amani. Ikifika zamu yake ya usafi haumuoni, akisha yavaganya vaganya, yani mbioni. Hata ukimwona huyo huwezi kumzania, anayofanya huyo utatamani kulia.
Masozi. Masozi. Hebu subiri. Kumbe wewe shoga yangu unajifanya mimi shoga yangu kindakindaki. Kumbe leo hii mambo yangu mimi yanatokea hapa hapa kwenu mnashindwa kuniambia. Wewe unajifanya shoga wewe mnafiki wewe. Sina hamu na wewe tena kuanzia leo na kuvua ushoga. Wewe jambo litokea hapa ushinde kulijua wewe Masozi wewe. Hey. Ama kweli kingulacho kinguoni mwako. Makubwa haya.
Usitaki kunishangaza. Yapi yanatokea hapo mimi nishindwe kuyajua? Au ambao ninajua mimi nikawaficha.
Ina maana wewe leo kinachoendelea humu ndani. Mume wangu hivi ninavyokuambia jana usiku kucha hajalala nyumbani kwangu. Na nimeambiwa mume wangu yupo humu ndani kwenu amefungiwa. Haya, nani amemfungia?
Usinichekeshe. Leo hii tatu wewe wakuniomba mimi sana kuletea umbea au kuujuze kwamba mume wako kalala kwetu. Ya kuko mengi. Eh?
Kwa hiyo mimi nimekuja hapa unicheke ama vipi? Sasa nisikilize. Kama ndio ulikuwa hujui na kujuza. Mume wangu jana hajalala nyumbani na kwa taarifa nilizopewa nimeambiwa mume wangu yupo humu ndani. Ha, nani kamfungia? Wewe mume wako kasafiri. Kwa hiyo najua uko peke yako. Saida mume wake hayupo. Haya, nani alimfungia mume wangu ndani?
Mimi ninavyojua mimi nyumba hii hakuna mwanamke anayesomea mume wangu. Halafu hayo ninambia mimi inabidi uyasambaze mtaani kwa sababu wewe ndio mbea mkubwa. Eh? Unataka habari kwangu zinakujaje?
Ninachokwambia nikigundua kama wewe ndio umemchukua mume wangu au panya yoyote wa humu ndani atanikoma, atanijua mimi ndo nani. Huyo huyo mume wangu mnamcheka, sijui mnamsema mara cha umbea, mara lakini leo hii mnamfungia. Haya, mmeona mimi na faidi. Na ninasema hivi, kwa yoyote mbwa yoyote, panya yoyote aliofungia mume wangu ndani kitaumana. Na hasa nikijua kwamba ni wewe Masozi unajifanya kwamba wewe ndio mtu wangu wa karibu, nakwambiaje na kutoa mshipa. Na yote namtoa mshipa. Mtu yoyote aliofungia mume wangu ndani ananisikia nisikie, natoa mshipa. Hatujuani. Tunaona na hapa hapa mnaniona, lakini hamnijui, hamjui chimbuko langu. Nasema wallahi, yoyote aliyemfungia mume wangu kitaumana.
Nimesema hivi, nenda huna lolote hilo muone.
Sijali nani.
Nimemshuka. Huyo! Kuna wanawake zaidi ya kweo. Umeona sasa eh? Hey. Nimekushuka sasa nitafuta mtaani kama mbuzi.
Wenyewe humu. Odi. Jamani, humu ndani, humu ndani, humu ndani.
Vipi? Mbona mikelele? Eh? Watu wamepumzika. Hujali hilo eh? Unakuja unapiga piga mikelele tu.
Eti alafu watu wanapokelewa vizuri jamani. Kanga moko ndembe ndembe yani. Noma. Mungu baba. Sio tunachelewa wapi? Anyway, naona mama Umetoka kidogo site eh? Lakini bana kuna maeneo maji humu hajakaa vizuri. Au umetoka kupiga moja moja eh?
Ndio lowajia. Sasa ngoja nikwambie. Kama umefuata chumba, kishapata mpangaji. Hapa ulaji hakuna. Baba akatafute kazi hapa mjini. Umenisikia?
Ah, yani hapo ulivyosema eti chumba kimepata mpangaji, mimi hicho ndo kilichonileta. Huyo mpangaji mimi ndo kani. Ngoja nikwambie. Huyo ni gundu, nux. Huyo ni shida na nusu. Nikwambie tu, kama mama unataka kulala macho hivi umewafumbua kama kenge, niwe mpangaji ule mkali. Hey! Huyo Pili Maboga mmemchokoza wenyewe sasa mwaiona gondo mwe. Ai, Pili mama. Chino wana man, chino wana man, chino wana man.
Umemaliza?
Nani wewe?
Naongea na wewe umemaliza?
Jamani.
Yaani unajifanya una mdomo mdomo mwanaume mzima, unakuja kwenye majumba yetu unapiga makelele kama vile unafanya mwazara kitu gani? Unamhubiria nani hapa? We koma wewe. Mbona penda umbea mtoto wa kiume wewe? Utavalishwa dira. Kidomodomo landuka umelamba ndimu vile. Lo. Mshenzi ni sasa babu wewe, mimi naye tushamalizana. Kwako sipo. Sijala chako, sijachukua chako na wala sijachukua ile shuka lako lenye midenda. Unanifuatafuata ili iweje? Eh? Una undugu na mimi wewe? No.
Umemezana nani?
Hujui?
Wewe usijitofo, umemezana nani? Angalia chini mpaka juu. Ah, wewe toka kwanza najiuliza hivi hii nguo imekugandia mwilini ama hutaki kuivua?
Wewe koma bwana wewe.
Koma ni toka tumeachana kwenye macho. Toka nimekupa ile dawa hutaki. Wewe kongo, kongo niache, niache. Niache kongo.
Imekuwaje?
Unataka kung'ata unajua. Niache. Unasema nini? Unasikia huyu kenge mmoja asumbui, sawa? Kenge tu asumbui huyo.
Jamani. Wamekutana wote kama mandelesi. Wajinga wawili. Kama chizi.
Unachomsukumia nini?
Jamani!
Wewe nisikize kenge.
We koma wewe.
Wewe usiniambie koma. Wewe hili dera jamani, toka nilivyokupa. Toka nilivyokupa. Nini? Linakosa rangi, linaisha rangi hili pili.
Jamani, kwani wewe vipi? Wewe koma bwana wewe. Wewe mbona mdomo mwanaume unakuwa na kaba, mwanaume anakolomela hapa kidude kimekaa hivi. Kila kinahifadhi vitu vingi. So kila kitu utakitoa bwa. Umekaa domo limekuwa kama la mtoto wa kike kitu gani? Ha? Kama unasuta watu vipi babu wewe? Koma bwana wewe.
Koma mwenyewe. Wewe kenge, wewe.
Koma tena.
Wewe usinichukulie baridi baridi wewe.
Wewe na kwa dila gani? Kwa dila gani? Kwa ile dila lenyewe limekaa kama pazia la saluni. Koma tena, ishie hapo hapo. Au maneno maneno yako ya kunya ishie hapo hapo. Sipendi kila mpokwani.
Unasema nini wewe?
Alafu sikia. Wewe mbona unataka kuniharibia shughuli ndugu yangu? Wapiga ngoma kwa uwanjani, babu wewe unatia maji gongo. Wewe mwenzio hapa nimejimilikisha. Upo babu, nishalifanya mbwa hapa. Udugu. Nakwambiaje? Mwanzo nimejifanya wa ndugu zangu. Nimejichekesha, najiliza, kwambia kikitokea kijambo kidogo mimi nalia. Yeah. Yaani kama ndugu nimezaliwa baba moja mama moja. Wewe mimi najua wewe pacha wangu. Wewe si pacha. Mimi naye tunaelewana au sio? Sasa nawe uwe na kaba, ufiche siri. Yaani wewe usijifanye uje kuongea ongea hapa kulopoka. Wewe pili, huyu nimekuokota koma, hujaniokota. Mimi hapa kwetu nimezaliwa baba mmoja mama mmoja na familia. Najichekesha, najilambisha midomo hapa, najikunisha, najisokonyoa pua mimi hapa hapa kwetu. Shut up your mouth.
We ujue unajizungusha. Wewe kwani uelewi? Nakuuliza we Pili uelewi?
Sasa sikia nikwambie, hapa kuna lipangaji lina fujo hatari. Mimi kama dada nimesimama kidete, nasemaje? Anaondoka. Huyo mchungaji unaambiwa anahubiri kuanzia asubuhi, mchana, muda wote anapiga mikelele yeye, yani kama vile anaimba singeli. Nimemwambia nakupa notice out the house, stay here the me, you are this na my sister, my brother and me, three people, you are not your mpangaji, this is the kelele. You are not your shout, this not for me. Sasa akiondoka tunakupigia simu, bwana njoo, mpangaji kaondoka, upo babu.
Mimi sijakwambia kwamba na upwiru. Na upwiru mwenzio, mtoto wa mwanamke mwenzio. Nione huruma basi Pili naye angalau yeye. Pili mama.
Koma, ishia hapo hapo. Hapo kwenye upiru upiru toa. Mimi ndo nikutoa upiru wako. Hivyo una adabu wewe? Hebu jiangalie mimi mtu mzima kama mimi nije kutembea na kitoto kama wewe kaa kigoda wewe. Nijizalilishe mimi, eh?
Jina langu nilichafua mimi kwa kufanya mapenzi ajabu ajabu. Michezo mibaya tu unapenda kweli yani wewe. Ndio maana siku ile ulinipapasa mtoto wa watu sina la usiku kama vile nina ubupu. Kwa rara mikucha ulikuwa nao unanitoboa, una lolote hata unibu.
Hayo mambo ya kusema kupapasa na papasana watu wanasikia. Mimi sija kupapasa. Nilikuwa nakukunguta kunguni wewe mbwa wewe.
Ndio. Nini sasa? Wewe unashindwa hata kumaliza mwanaume. Hivyo mwanaume au Hadija wewe?
Nisikize basi. Haya. Huyo mpangaji vipi?
Huyo mpangaji akitoka tu mimi nakupigia simu, ila koma kunifuatilia fuatilia mimi.
Kwa hiyo mpaka maana mpaka atoke.
Mpaka atoke, kumbe unataka nifanyeje? Mimi namfanyia fujo, si unajua mimi mtata. Musician, the street, you are mom, come on, you are this me, you are big fat hen. Are you are there for me, you are begging, you are casual, you are serious lady and me. This now, okay, this now. Take care, take care.
Malaika Pili Maboga, malaika
Mbona viroja hivi?
kijana mwenzio. Chino one man, chino one.
Nenda bwana, unaweza ukanishawishi kule nikajikuta ninaanza kukukubalia hapa. Nenda.
Yaani nikishindwa kwa njia nyingine, kwa mtaalamu moja kwa moja. Piga nazi saba, piga nazi saba.
Una nini? Nishastilika, nenda, sikutaki hapa, usije ovyo. Simu ndio inaongea, upo? Simu.
Mwenyewe utanitafute. Kama hujaja kuja kunilembulia mimi. Ah, kilamba, mipili maboga. Jamani nikikuona nashindwa kunywa maji. Tatafuta geto mwenyewe. Takuja kufua nguo pale. Sijui, labda sio mimi kilamba. Wewe na waganga sasa hivi namtafutia kuku. Lakini sasa hivi wanavyopenda kuku wakubwa. Unamkuta mganga hataki kuku kadogo, anataka kuku hilo. Sasa anataka kumchemsha tu, sio nitasaidiwa. Anyway, kwa ajili yako ya kenge. Si nimepatwa na nini? Yaani ugumu saa nyingine. Yaani ni wa kumbembeleza pili.
Oh, mpangaji, mpangaji, mpangaji kivuruge anagoma.
Wewe mbona sikuelewi unapiga piga mikelele ovyo? Shida ni
Kwa nini umenifungia? Kwa nini umenifungia? Unajua fikra mimi siwezi kulala mbali na nyumbani. Sawa bwana. Sasa hivi uko alipo baba yangu ana haha. Anajiuliza mtoto, where have you been? Sio umenielewa? Tangu jana usiku umenifungia hapa. Kingine nilikwambia kwamba mimi kazi yangu kama mbwa. Mimi ni mlinzi wa usiku. Sawa bwana. Kilichokufanya jana mimi unilaze hapa kwako, tafsiri yako kama mimi nikatwe mshahara. Nipunjwe mshahara. Maskini mzee Lijonjo kwa alipo sasa hivi jamani. Kama namuona nenda kanisani na misikitini kwenda kuambia wale watu kule waanze kunitafuta. Huko kwenye maspika mimi tu. Jamani, Lijonjo hapatikani, Lijonjo iko wapi? Wewe ndio umeyataka.
ungejijua wewe mtoto mdogo usingenioa mimi, ungebaki huko na baba yako. Sawa eh? Kwa hiyo unampenda sana baba yako kuliko mimi. Hivi kati ya baba yako na mimi nani unayemthamini?
My father is hero. Anza mambo yako ajabu ajabu.
Sasa nataka uniambie ukweli. Una mke hauna?
Nijue kuwa mimi ni bi mkubwa au bi mdogo.
Mke naye si ndio wewe?
Ningekuwa mimi mkeo kabisa unanipenda, unakuja yani we hueleweki. Unakuja dakika umeondoka. Ndoa gani hiyo mimi niliolewa na wewe? Sasa kwa taarifa yako, mwenye nyumba ameshanipa notice.
Ha?
Na sina pesa ya kulipa. Leo mimi na wewe mguu wako mguu wangu mpaka tunaenda kuishi wapi? Kwa baba yako. Sasa hapo ndo nitakojua una mke au hauna. Upo? Leo huondoki, tunaondoka wote mimi na wewe na vitu vyetu.
Kwa baba yangu?
Ndiyo kwa baba yako. Nani? Wewe vipi? Wewe vipi? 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 Mbona kama umependwa na kichaa?
Mbona tena huko?
Ah, mimi nimechoka, ngoja kwanza nipumzike, nipate hata kipepo.
Ugeni wa ghafla ghafla hivi? Kulikoni? Maana bila taarifa unatuvamia.
Mwenzangu dada, mimi ndoa imenishinda. Yaani ninavyokuambia hapa asubuhi hii ni ugomvi, shida, matatizo, nimeamua nichukue vitu vyangu niondoke. Nimedai talaka na sipewi. Nifanyeje mimi? Nimebeba nguo zangu, nimeondoka kama nilivyo. Hai, ndoa chungu mwenzangu, kama tupo jehanamu. Aka.
Jamani. Ndugu wangu, si unajua wewe mimi hapa nina chumba kimoja. Tunaishije kwa mfano? Na mimi nikiwa na shemeji yako. Kasafiri tu. Haya kirudi anatukuta tuko ndani wote. Tunakaaje? Eh?
Dada, kuhusu hilo hata usijali. Mimi mwenzio nimejipanga. Nimevunja vikoba na hela zangu mimi. Kwa hapa nachotaka mie chumba, nifungue na biashara, niishi maisha yangu. Ndoa sitaki tena, imenishinda.
Sawa. Siwezi kupinga mawazo yako. Lakini hata hapa chumba kipo, lakini mpangaji bado hajahama. Kwa hiyo ni kitendo tu cha kuongea na mama mwenye nyumba, tumwambie kwamba kuna mdogo wangu amekuja ataka chumba. Mnisikia? Lakini sasa utarudi. Baadaye mambo yakikaa sawa, nitakuita.
Yaani mimi niondoke? Nirudi nilipotoka. Aka, mimi dada hapa ndo nishafika. Nitalala hata hapo popote tu mimi nitalala. Ili mradi wa dalali muda wote akija nitafute chumba changu nipate. Sirudi mimi kwenye ndoa imenishinda. Dada, hivi ninavyokuambia imenishinda unielewi.
Somoe. Kwani kuna shida gani ya kufanya wewe mpaka ufike hapo mpaka kula nje? Eh? Kwani wewe mwanaume anakunyanyasa kiasi gani? Anakupiga? Anakunyima kula? Eh?
Si nyanyaswi, si pigwi, nakula, yani kila kitu nachotaka napata.
Sasa shida iko wapi?
Shida yule baba.
Ah, jamani. Nagonga mpaka vidole vinaota supu.
Karibu.
Asante. Shemeji mbona kajifunika mtu tena jamani?
Shemeji yako wewe utamweza, ni mtu wa masiala sana.
Shemeji jifunue tu mishemela yako.
Tena nikwambie, huyu anajiita rais, huyu anajiita waziri.
Ah.
Mama Samia na
We! Shika adabu yako hapo hapo uliposhika.
Kassim Majaliwa.
Ha? Aya wewe huku vipi? Naongea na wewe huku vipi? Usinitolee mimacho kata za barabarani mimi. Yaani wewe unazurura kila kona, miguu mbuka za kuzurura kwenye vijumba vya watu. Ah, huku umekuja kuongea nini kwa ndugu yangu? Umekuja kulileta mbungi gani hapa na kuuliza? Baba una haya wewe. Midevu imekukaa vululu kafagio la site. Muangalie kwanza na msuliki kaka toka kwenye operation vile. We toka kwa kitanda cha mdogo wangu. Toka kwa ndugu yangu bwana wewe. We mbwa nini wewe? Kaguruwe. We koma wewe. Liangalie kwanza. Yaani wewe una kazi ya kufanya? Kama una kazi si uende Wenzao wanaovaa miguu kama hiyo wanauza midagaa bichi, unazurura unafanya kazi hizo. Kazi za kufanya huna, kuuza kwenye vinyumba vya watu. Hadi huku. Jamani! We baba una haya wewe. Afu nikwambie kitu, huyu baba ni mnafiki duniani hakuna. Huyu hana mambo ya kuongea. Leo kunapeleka huku, leo kunaleta huku. Maisha yake anaishi kwa sababu kupata hela za umbea, unafiki. Si ndio maisha yako unaishi? Uongo. Kwa hiyo umekuja kuleta umbea hapa, atakugombanisha na kila mtu, utashindwa kuishi na watu wengi nikwambie kwa ajili ya huyu ng'ombe. Toka nenda kauza uzuri huko.
Mimi nikauza uzuri?
We koma. Toka kwenye kitanda cha mdogo wangu. Toka hivi wewe mimi namtisha midoi. Niache.
Njoo.
Huyu mgombanisha, atakugombanisha na kila mtu. Sio mtu hata kidogo huyu baba.
Njoo.
Umuone hivyo hivyo.
Njoo.
Mlole tanu, mimi subunu.
Njoo.
Lione kwanza.
Twende tuongee.
Baba anapenda unyumba yule. Yaani ninavyokuambia akija kula mchana anataka chakula cha mchana na mchana mie. Usiku ndo kama dozi. Asubuhi ndo niondoke na kimoko. Ha! Mtu ushindwa hata kupumzika.
Wewe usimtanie. Kwenye ndoa ni kawaida. Na wanawake wengi wanatamani hiyo hali ya waume zao muda wote kuwatamani. Sasa wewe unakimbia ndoa yako? Eh? Ndugu wangu, mbona mtia aibu?
Yaani nikikwambia dada ndo unanielewa. Yaani yule mwanaume ni kama punda. Ni ana mzigo kama mguu wa mbwa. Dada sio jambo la kucheka.
Ndugu wangu, mbona leo unashangaza mimi leo? Maneno gani unaongea?
Mara kwanza nilipoingia kwenye ndoa nikaliona lile zigo. Nikasema kidogo naweza nikaliweza, ila tukakubaliana kwamba tundo kaleke lijipete ili mradi tu iwe size. Si ndio dadangu? Akakubali akaenda kuliweka. Shughuli ikawa mwanana. Likamshinda kalitoa lile lijipete.
Sio mchezo. Yaani kaa zombi.
Dada.
Jamani pole.
Yaani ninavyokuambia, alafu jinsi alivyo yule ana mkono wa sweta. Kila siku mtu ukimwambia pumzika siku mbili tatu hataki. Anakununia mwezi mzima ndani hatuna hata furaha.
Usiniambie.
Haya mimi kila siku kukaa hivi kujipepea, migonjwa ndani, mara UTI, mara nini. Ah, nimekuwa kitu gani babu? Mimi siwezi, nimeshindwa.
Huyo kaka wa design gani? Anakula sweta.
Ndio.
Hasa ndugu wangu, tuache. Hasa kama shule yenyewe ndo kama ilivyo. Mbona sioni kutema mate, sioni kula kindimu wala kiembe. Inakuwaje?
Leo na masiala unatema vimate wakati kizazi kimesogezwa. Ninavyokuambia hapa kizazi kipo huku. Kwa hiyo shughuli ikifanyika hamna mtoto, hamna kutema mate, hamna chochote. Ndio maana mimi nimekimbia, nimeshindwa.
Pole.
Asante shapo. Kwa fanya tu nitafute chumba mimi nifanye kukaa. Ule ulemavu sio hali ya kawaida hiyo.
Haki ya Mungu eti ule ulemavu. Yaani kaka watu ukimwona mzuri.
Nzuri lakini ana shughuli.
Usione watu wamevaa nguo jamani.
Oh, mpangaji, mpangaji, mpangaji kivuruge, anagombana na wenzake huyo mpangaji kivuruge, mpangaji, mpangaji, mpangaji kivuruge, ana maana toka aje huyo mpangaji kivuruge, tena hodari kwenye kunyakua waume wa wenzake, tena jabari kugombanisha oh wenzake. Baba mwenye nyumba kinywa wazi, hana amani. Umeme kwenye nyumba kulipa kazi, hana amani. Ikifika zamu yake ya usafi haumuoni, akisha yavaganya vaganya